Wa kamati ya shule ya msingi Nyanduga, mwalimu mkuu shule ya msingi Nyanduga, wajumbe wa kamati ya shule ya msingi Nyanduga, viongozi wa chama wa tawi Nyanduga, viongozi wa chama tawi Masangura, viongozi wangu tulioambatana nao, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Koryo, katibu wa Chama cha Mapinduzi, wataalamu wa WDC kata ya Koryo, hamjambo. Hapa nilipo ni shule ya msingi Nyanduga. Mimi diwani wa kata ya Koryo, Oresi Simba Nelson. Tumefika hapa kwa kazi moja ya kukabidhi madawati yote yaliyotolewa kwa kata ya Koryo. Tumepokea madawati mengi ambayo sasa tunakabidhi kwenu, baadhi ya mnayoona hapa kwenye picha, lakini tunapokea na kukabidhi kwa niaba ya kata nzima ya Koryo. Sasa madawati haya tumepokea kutoka kwa Mheshimiwa mbunge mstaafu Lameck Okambo Airo. Leo ni mtamke rasmi kwamba chifu wetu kwenye eneo letu ambaye tumemuomba awe ni mlezi kwenye kata Koryo kwa shughuli za maendeleo. Nishukuru kwa namna ya pekee kwenye shule hii tumemuomba aweze kutusaidia, na hivi nilivyo kwenye shule hii, ofisi ya walimu inatengenezwa kwa ajili ya fadhila zake kufadhili. Ameleta vigae, akaleta sementi, na shule ya msingi Nyanduga mtakuwa na stafu ya pekee. Lakini sambamba na hilo, nishukuru sana kwamba kwa kweli mmefanya mambo makubwa. Mna shule shikizi ambayo sasa hivi mnategemea ikiwezekana muifungue ili watoto wanaotoka Masangura mbali sana wapate namna ya kusoma kule, kwa sababu wanatoka mbali. Kule tumefika na DO, tukafika na afisa elimu wa kata, tukaona kazi iliyofanywa ni kazi kubwa, madarasa mawili mazuri ambayo yalipongezwa na DO pamoja na ofisi na shimo lililochimbwa kwa nguvu za wananchi inayovutia sana. Nimeongea na mkuu wa shule, ameniambia tumepungukiwa kidogo kwa ajili ya kufunika shimo lile, linahitajika mawe trip kama 5, alafu mifuko kama 15 kwa ajili ya kusakafia na ili choo kile kikamilike na wanafunzi wale wapate kusoma. Nina imani chifu, kwa sababu sasa tunakabidhi madawati rasmi kata ya Koryo aliyoyatoa yeye na mjumbe wa mkutano mkuu Sango Kasera, atatushika mkono na mwezi wa 10 kama DO alivyoomba, wanafunzi wale wataanza kusoma kule. Nimejaribu kuongea na rafiki zake waliosoma naye hapa, Jafet Dudu amesema na yeye atamuunga kwa juhudi anazozifanya, na tutaendelea kuongea na wadau wengine pamoja na mwenyekiti wa kamati ya shule aliyesoma hapa pamoja na wajumbe waliosoma hapa, tuhakikishe kwamba kata ya Koryo sasa tunapaa kielimu, kimaendeleo na kimshikamano. Niseme tu kwa kifupi kwamba wadau wetu hawa hawatatuchoka kwa sababu na sisi tumekubali kwenda nao sambamba. Asanteni sana, na naomba mkuu wa shule pamoja na mwenyekiti wa kamati ya elimu pamoja na wajumbe wa tawi la Nyanduga na serikali.